Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Just a piece of advice on don't let losers tell you that you can't do it.
Yeah,
It's them that they can't do it, but you can do it.
for sure. For sure.
So usiache watu ambao wamefeli kwenye maisha kwa kukwambia wewe hauwezi kufanya.
For sure. On God.
Hiyo ni wao hawawezi kufanya, ila wewe unaweza kufanya.
Yeah.
Hatimaye ile gari iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana imetua nchini Tanzania. Ni gari ya Diamond Platnumz aina ya Rolls Royce, gari ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki zake na hata wasiokuwa mashabiki zake, kwa sababu haters walikuwa wengi sana, na mpaka wengine wakadiriki kusema kwamba siku ikitua nchini Tanzania watatembea uchi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Sasa watu wanasema jamani, tunasubiri kuona mkitembea uchi. Kama ambavyo umetazama, hizo ni baadhi ya video mbalimbali ambazo zilikuwa zikionyesha namna ambavyo gari imeletwa pale nyumbani kwa Simba Mbezi Beach, na imeletwa na container kabisa, na ikawa inashushwa taratibu kabisa, na hapo akawa anaonekana mama yake mzazi, Mama Dangote, pamoja na dada yake Esma Platnumz wakifungua hilo container hapo kama ulivyokuwa unawaona, na kwa maksudi kabisa wakaizoom tuone aina gani, tusije tukawa tumepigwa. Pameandikwa kabisa Rolls Royce, kwamba ni ile gari ya ndoto zake ambazo amekuwa akiitaja mara nyingi kwamba mimi natamani kumiliki gari ambayo nimekuwa nikiiota siku zote, aina ya Rolls Royce. Sasa hatimaye ameimiliki, na nikufahamishe tu kwamba Diamond Platnumz pia yupo nyumbani Tanzania, ameshatua kutoka kule nchini Marekani. Moja kati ya swali kubwa ambalo watu wanahoji katika mitandao, why amekuja kimya kimya? Au kwa sababu amekosa tuzo ya BET ndio maana ameamua kuja kimya kimya, lakini sifahamu. Lakini nadhani hakutaka kelele nyingi za yeye kutua nchini Tanzania, alitaka kelele nyingi za kutua kwa gari yake aina ya Rolls Royce, gari ambayo watu wamekuwa wakiisema sana, kwa sababu kama unakumbuka aliponunua zile gari zake mbili za Cadillac, maneno yalikuwa mengi sana, mpaka dada wa taifa akasema asitutishe na gari yake, kwa sababu kwa kule nchini Marekani ile Cadillac ni Uber tu, yani ni gari ambayo watu wanafanyia hizi biashara za mitandaoni za kubebea abiria kama vile huku kwetu Uber, sijui Bolt. Tena akasema nini kama ka IST tu au VX, asiwatishe, haina thamani kubwa kiasi hicho. Na Mange akasema ni bora labda kama angenunua Mercedes Benz, angenunua G-Wagon, angenunua Rolls Royce. Sasa hatimaye ile ambayo Mange alikuwa anasema angenunua fulani, ile fulani imetua nchini Tanzania. I say tunafahamishwa kwamba ni gari mpya kabisa ambayo imetoka mwaka 2021, inafanana na ile ya Davido kasoro rangi tu. Tumeona hii yake rangi yake ni ya blue na inakadiriwa kuwa na thamani zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Imagine, yani gari ina thamani zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Mimi nikiiwaza tu bilioni nasema I say Simba, Simba shikamoo kiukweli. Inaonekana alikuwa akijichanga muda mrefu sana akitamani kuja kununua gari ya ndoto zake. Sasa hatimaye imetua kama ambavyo inaitazama hapo. Familia nzima wako hapo kwa ajili ya kuipokea. Mama yake Mama Dangote, Esma Platnumz, ameonekana Zuchu pia, Don Fumbwe, sijui Lukamba nani, wako hapo kwa ajili ya kuipokea gari imetua nchini Tanzania. Da! Hatari kweli kweli. Watu walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa kuona ni siku gani rasmi ile gari ambayo imekuwa ikitajwa itatua nchini Tanzania, na hatimaye kweli imeweza kutua. Na hata tambo za watu wake mtandaoni zimeanza. Mtu kama Juma Lokole, Aristote wameanza kuwatambia wale ambao walikuwa wanasema kwamba siku Diamond Platnumz akinunua Rolls Royce basi watatembea uchi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Miongoni mwao ni Mwijaku. Mwijaku aliwahi kufanya interview akasema Diamond Platnumz hana uwezo wa kununua ile gari, hawezi kabisa, na siku akinunua yeye atatembea uchi. Na watu wanasema video zake wamezitunza, wanasubiri kuona akitembea uchi. Mbali na Mwijaku, lakini pia H Baba pia alikuwa anazungumza na kusema kwamba Diamond hana uwezo wa kununua gari hiyo, sijui nini, vitu kama hivyo. Sasa Juma yeye aliposti na kusema kwamba muda umefika, wale waliosema watatembea bila nguo na wakumbusha mjiandae, kwa kuwa video zenu tunazo, mtananiliu damu, mbona watu wazima hasidi.
Hakuishia pale, alikuja kuposti pia tena video ambazo zilikuwa zikimuonyesha Simba akiwa yuko pale nyumbani kwake, geti limefunguliwa na ile gari inaingia, akaandika kwamba machawa kelele bila vitendo, na kuandika kwamba baba huyo kafika, waliosema wanajisaidia haja kubwa na kuvua nguo wapo wapi na wahitaji na niliu nyie. Yule mwingine alivyosema na niliu mweusi, bora tumsamehe tu, tunawachapa bakora za kikubwa tu, hatutaki makelele na watoto wadogo. Anamaanisha kwamba wale waliosema kwamba watajisaidia haja kubwa siku gari ikifika wajitokeze, na kumbuka ni H Baba. Lakini pia yule aliyesema kwamba atavua nguo ni Mwijaku, anasema kwanza mtu mwenyewe mweusi atatutisha na viungo vyake, ni tutamsamehe tu kwa sababu itakuwa ni jambo la aibu na fedheha. Anasema wanawachapa kwa bakora za kikubwa. Hakuishia pale, akaja akaposti video nyingine akasema hivi zile naniliu zao bado zipo za kutuonyesha, hatushindani ila wanatushindanisha nao na bado hawatuwezi na niliu, akatumia neno fulani lingine kali. Hakuishia pale, akaja akaandika tena kwamba machawa kelele bila vitendo ni kazi bure. Haya haya, waambieni mabosi zenu waige sasa, mlitaka tumewapa mtakacho, zamu yenu sasa tunaomba majibu. Na niliu kabisa, kama ameandika tena pia neno lingine huku anacheka. Sasa Juma yeye alikuwa akidili na baadhi ya watu ambao walisema siku Diamond Platnumz kama ataileta hii gari nchini Tanzania, gari ya ndoto zake, basi Mwijaku atavua nguo kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini H Baba atajisaidia haja kubwa kama zote kutoka, naona sijui ni kutoka Dar mpaka Mwanza, sijui itakuwaje, mimi hata sifahamu. Hii yote ni kwa sababu walikuwa hawaamini katika Diamond Platnumz kama anaweza kununua hii gari, kwa sababu amekuwa ni mtu wa maneno mengi, watu wanasema hivyo na huwa hatekelezi yale ambayo amekuwa akiyasema. Ndio maana wakawa wanahoji na kusema kwamba ni ngumu kuona kama hiyo gari italetwa nchini Tanzania, atainunua. Na hata aliponunua zile Cadillac maneno yakawa mengi sana, dada wa taifa akazungumza, watu wakasema hana uwezo, gari zenyewe tu amekaa kununuaga tu gari ambazo hazina thamani kubwa, sijui hawezi kushindana kina Davido, kina Wizkid, lakini hatimaye amenunua gari kama ya Davido, kasoro rangi tu ndo zimetofautiana. Sasa da, hehe, mambo ni mengi, muda hautoshi, lakini kama ambavyo nimekujuza, Diamond Platnumz pia yuko nchini Tanzania, ameshatua kutoka kule nchini Marekani, ingawa tumeshangaa kweli kweli, kaka amekuja kimya kimya, tulitaka tujae pale Terminal 3 tukampokee, amekuja ingawa amekosa tuzo, lakini ametuwakilisha, amekuwa nominated, amepiga picha na wasanii wakubwa kina Snoop Dogg, kina Wiz Khalifa, kina Akon, kina Swizz Beatz. Basi hata tukapokea zile picha au vipi? Drop comment yako alafu tutapita.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.